Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Ni moja kati ya mazao makuu ya mizizi nchini Tanzania ambalo hulimwa kwa ajili ya chakula. Zao hili ni moja kati ya mazao ya kinga ya njaa. Kutokana na sifa yake ya kuvumilia ukame, basi hapa nazungumzia zao la viazi vitamu. Zao la viazi vitamu asili yake ni Amerika ya Kati na ya Kusini, lakini hapa nchini Tanzania zao hili hulimwa zaidi katika mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Dodoma, Morogoro, Kagera, Arusha na Ruvuma. Lakini pia viazi vitamu hutumika kama chakula kwa kutayarishwa katika njia mbalimbali kama vichembe na matobolwa. Pia unga wa viazi vitamu hutumika kutengenezea vyakula kama keki, maandazi, kalimati tambi na juisi. Majani ya viazi huliwa kama mboga, pia hutumika katika kutayarishia mboji. Vile vile kuna aina nyingi za viazi vitamu zinazolimwa ulimwenguni. Hapa nchini Tanzania, aina zinazolimwa zaidi ni Ukerewe, Simama, Kakamega, Kalutisi, Mwananjemu, Alimtumwa Mayai, Mavuno, Pananzala, Kibakuli, Sinia, Vumilia na Polista. Na hata katika uzalishaji wa zao hili hustawi maeneo mengi nchini Tanzania. Viazi vitamu hustawi vizuri katika maeneo ya tambarare yenye udongo tifutifu, unaruhusu maji kupenya kwa urahisi. Udongo wa mfinyanzi na wenye kokoto nyingi haufai, kwani kuzuia mizizi kupenya na kupanuka. Hivyo unashauriwa kwa shamba jipya litayarishwe vizuri kwa kufyeka vichaka na kung'oa visiki. Majani yafukiwe wakati wa kutengeneza matuta ili kuongeza rutuba ya udongo. Hata hivyo, unatakiwa viazi hivyo uvipande kwa kutumia marando yenye urefu wa sentimita 30 kwa mavuno bora. Unashauriwa kutumia sehemu ya juu ya shina kwa mavuno zaidi. Hivyo marando yapandwe katika umbali wa sentimita 25 hadi 30 kutoka mmea hadi mmea na sentimita 60 hadi 75 kutoka tuta hadi tuta. Viazi pia vyaweza kupandwa kwa kutumia viazi vyenye afya vyenye uzito wa kati ya gramu 20 hadi 30. Na hata hivyo inashauriwa kutumia marando ili kupata mavuno zaidi na kuepuka kuenea kwa magonjwa. Viazi vitamu huwa tayari kuvunwa miezi 3 hadi 4 tangu kupandwa kwake, na kutegemea hali ya hewa. Viazi vinaweza kuvunwa kidogo kidogo kwa kutumia mikono, vijiti, jembe au rato kadri vinavyohitajika. Aidha, inashauriwa viazi visiachwe ardhini muda mrefu bila kuvunwa, kwani vitakomaa sana na kuwa na nyuzi na hivyo kuharibu ubora wake. Pia kuacha viazi muda mrefu hukaribisha maambukizi ya wadudu kama fukusi na kuoza. Na hata kwa maeneo makubwa zaidi inashauriwa kutumia mashine ya kukokotwa na ng'ombe. Hivyo pia uvunaji wake hufanywa kwa uangalifu ili kuhakikisha viazi visikatwekatwe wala kuchubuliwa wakati wa kuvunwa. Na mavuno ya viazi hutofautiana kulingana na aina, hali ya hewa na udongo. Mavuno ya viazi yanakadiriwa kufikia tani 20 kwa hekta. Hata hivyo, viazi vitamu ni miongoni mwa vyakula vya wanga vyenye faida nyingi kwa sababu vina viini lishe na dawa lishe zinazoweza kukinga na kutibu baadhi ya maradhi. Hivyo utafiti uliofanywa na Taasisi ya Chakula na Dawa nchini Marekani, USFDA, imebainisha kiazi kimoja kikubwa kinaweza kumpa mtu 100% ya vitamini A inayohitajika mwilini kwa kila siku endapo akila. Hivyo unapokula viazi vitamu unapata vitamini nyingi tofauti kama vile vitamini A na C, B5, B6 na vitamini E. Lakini pia ukila viazi vitamu unapata madini ya potassium, magnesium, phosphorus, manganese, zinki, wanga, sukari ya asili, nyuzi lishe, beta carotene na chlorine zinazosaidia kustawi ngozi ya mwanadamu na kuifanya kuwa nzuri. Viazi vitamu ukivila pia husaidia mtu kupata usingizi mzuri, sio mauzauza. Taasisi ya Afya Marekani NIH inasema vitamini A inayopatikana kwenye viazi vitamu inasaidia kupunguza kasi ya kuzeeka. Taasisi hiyo ya Kimarekani imethibitisha pia kuwa mlaji wa viazi vitamu anaimarisha afya ya macho yake. Hata hivyo, daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya Duke, Jill Curry, anasema upungufu wa vitamini A unasababisha sehemu ya jicho inayopokea mwanga kuharibika na kusababisha mtu kutoweza kuona vizuri. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kitivo cha sayansi ya lishe cha Harvard, Shule Kuu ya Afya ya Jamii HSPH, beta carotene inayopatikana kwenye viazi inapunguza uwezekano wa kupata saratani ya utumbo na tezi dume. Pia dawa lishe aina ya beta carotene inayopatikana kwenye viazi husaidia sana Kudhibiti maradhi ya moyo, pumu na kupunguza kasi ya mwili kuchakaa. Aidha, utafiti huo pia ulibainisha dawa lishe hiyo husaidia wanawake kutengeneza vichocheo muhimu wakati wa ujauzito na kunyonyesha. Utafiti umebaini kuwa madini ya potassium yaliyopo ndani ya viazi hivyo inasaidia kupunguza uwezekano wa kupata shinikizo la damu, yani high blood pressure. Pia zao hili lina nyuzinyuzi ambazo husaidia kupunguza kasi ya ufyonzwaji wa sukari kwenye damu. Hii husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu kuingia mwilini na kuboresha umeng'enyaji wa chakula. Viazi vitamu pia ni moja kati ya vyakula ambavyo vinavyopendekezwa kwa wajawazito kutokana na kuwa na sukari ya asili ambayo husaidia kuweka sawa kiwango cha insulin mwilini na hivyo kupambana na kisukari. Kutokana na uwepo wa kirutubisho cha beta carotene, pia huweza kutumika kama antioxidants ambayo husaidia kupunguza madhara ya maumivu ya viungo, hulinda afya ya mapafu, hivyo ni vizuri kutumiwa kwa watu wenye pumu pia. Aidha, viazi vitamu vimesheheni nyuzi-nyuzi ambazo ni muhimu kwa umeng'enyaji wa chakula tumboni na husaidia kukinga dhidi ya saratani ya tumbo na ukosefu wa choo. Mbali na hayo, pia uwezo wa vitamini D kwenye kiazi kitamu ni muhimu kwa afya ya meno, mifupa, moyo, ngozi na vitamini B6 ni muhimu kwa kulinda mwili dhidi ya matatizo ya shambulio la moyo na kiharusi. Hivyo viazi vitamu ni chanzo kizuri cha madini ya chuma ambayo husaidia uundaji wa seli nyekundu na nyeupe za damu, hivyo kufanya kuwa na uwezo wa kupambana na tatizo la ukosefu wa damu mwilini, yani anemia. Kwa upande wa soko la viazi vitamu, ambapo miaka ya nyuma lilikuwa ni zao la ziada, yani halikuweza kupewa umuhimu unaostahili, lakini kwa hivi sasa zao hili lina soko zuri ndani na nje ya nchi, na hivyo kupelekea mahitaji ya zao hili yaweze kuongezeka kwa kiasi maeneo ya vijijini na mjini, na hii ni kutokana na kukua kwa idadi ya watu kwenye miji ya Tanzania. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya zao la viazi vitamu, na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn, na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.